Ndani ya Maisha na Afya wiki hii, serikali zinapolegeza masharti ya COVID-19 baada ya watu kukaa ndani kwa muda mrefu, watu wameathirika kiasi gani? Tatizo la afya ya akili limeonekana kuathiri watu wengi katika kipindi hiki. Na tutaangalia njia mpya inayosemwa huenda ikawa jawabu katika kutibu virusi vya korona. Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya kutoka mjini Washington DC. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Wiki hii tuanze na swala la lockdown, ni kwa kiasi gani limeathiri maisha na afya zetu. Wataalamu wa afya wanasema kukaa ndani muda mrefu kunachangia msongo wa mawazo ikiwemo afya ya akili. Vile vile kinga ya mwili inashuka na kushindwa kukabiliana na magonjwa mbalimbali yanayotokea. Lakini pia baadhi ya wataalamu wanaonya kutokana na ongezeko la kesi za virusi hivi kwenye bara la Afrika, kulegeza masharti dhidi ya COVID-19 huenda ni mapema mno. Kwa hivyo habari ndio hizo na ziko mchanganyiko. Siku chache zilizopita, wakazi wa mji wa Abidjan nchini Ivory Coast waliondolewa masharti ya kukaa ndani na hivi sasa wanaweza kukutana na marafiki katika migahawa mbalimbali na kupata chakula cha pamoja baada ya serikali ya nchi hiyo kulegeza masharti ya COVID-19. Hata hivyo, kuna suala la wasiwasi pia ambapo baadhi ya watu wanaogopa kwenda nje na kukutana na majamaa zao. Abdushakur Aboud anatusomea ripoti kamili.
Kwa miezi kadhaa sasa, watu wamekuwa wakisalimiana au kujumuika kwa njia ya video wakiwa nyumbani na familia zao, lakini hivi karibuni Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara alilegeza masharti yaliyowekwa ili kuzuia kusambaa kwa COVID-19 na kuruhusu kufunguliwa tena migahawa, baa na sehemu ambazo ni maarufu kuuzwa chakula huko zinajulikana kama makiz, ambapo watu wanaweza kukaa nje. Maeneo ya umma yanahitajika kufuata kanuni zilizowekwa, kusafisha maeneo na kuhakikisha kuna umbali wa kutosha kati ya meza ili watu wasikaribiane. Ingawaji hatua hii inaweza kupunguza mapato ya wamiliki wa baa na migahawa. Mmiliki wa mgahawa wa Le Palazolier Rene Abro anasema timu ya watu iliyojumuika kumpongeza mwenzao katika siku ya kuzaliwa ilikuwa zawadi isiyotarajiwa. Wateja wachache sana wamefika kwenye mgahawa wake tangu ulipofunguliwa tena katikati ya mwezi huu, anasema.
Nous, on a repris, mais c'est comme si on jetait aussi la clé parce que
Tumeanza tena biashara lakini ni kama hatuna tunachokifanya.
chaque matin quand je viens, je fais un peu de marché pour qu'on puisse reprendre.
Hatuna bidhaa. Kila asubuhi ninapofika hapa, ninakuja na bidhaa kidogo kutoka sokoni ili kupata kitu cha kuanzia biashara.
J'ai commencé le lundi, mais de reprendre le vendredi, mais je ne pouvais pas parce qu'il faut
Hata kwenye siku za kawaida ambazo zina harakati, mgahawa bado haujachangamka ipasavyo. Kwa wale ambao wamechoshwa sana kukaa nyumbani na wapo wapweke, hii ndiyo sehemu yao ya kutakasa macho na kupata hewa safi.
Ça fait du bien parce que être
Inanifanya nijisikie vizuri kwa sababu kukaa mpweke sio vizuri, sio vizuri kabisa. Na pale unapotoka nje na kukutana na watu wa aina tofauti, inaleta furaha na unajisikia vizuri.
Hali ilikuwa hivyo hivyo kwenye mgahawa unaotengeneza pizza wa Dolce Vita. Mmoja wa wateja, Paulo Ines, amefika hapo kununua pizza akiwa na lengo la kuondoka nayo. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa na ni mara ya kwanza tangu mgahawa kufunguliwa tena kutokana na masharti ya kulegezwa dhidi ya COVID-19, aliamua kutulia na kula ndani ya mgahawa huo. Ines anasimulia zaidi.
Je me sens bien parce qu'avec le confinement, tout le monde était à la maison, on n'allait pas à l'école et tout.
Najihisi vizuri kwa sababu kutokana na masharti yaliyokuwepo, kila mtu alikuwa anakaa nyumbani, shule na shughuli nyingine zilifungwa.
Donc, comme aujourd'hui est mon anniversaire, j'ai voulu venir manger un truc seul. Et puis comme c'est tombé avec le déconfinement, ce que le président avait dit, donc je suis heureuse de venir seule.
Wakati ambapo ninasherehekea siku yangu ya kuzaliwa, nilifurahia kuja hapa na kula kitu ninachokipenda. Na wakati huo huo masharti yamelegezwa kama alivyosema rais wa nchi.
Et puis comme c'est tombé avec le déconfinement,
Meneja wa mgahawa anasema hatengenezi fedha yoyote kutokana na biashara hii, na pia mhudumu wa mgahawa huo anasema amekuwa kazini kwa siku kadhaa akisubiri wateja.
Serikali inasema inataka kufungua tena shughuli zote taratibu ili kurejea kwenye hali ya kawaida, huku ikitathmini maendeleo ya janga la COVID-19 wakati idadi ya watu wenye kuambukizwa virusi vya korona bado inaongezeka huko Ivory Coast.
Bila shaka hapo ulipo ungependa kufahamu ni lini na wakati gani maisha ya kawaida yanatakiwa kuendelea. VOA imezungumza na mtaalamu wa afya anayehusika na masuala ya magonjwa ya mlipuko Amanda McClelland, na hivi ndivyo anavyotuelezea.
Each country has to decide what success looks like for them. And so, there's a famous quote that says, if you don't know where you're going, any road will lead you there.
Kila nchi lazima iamue mafanikio yanaonekana vipi kwao.
And so countries need to decide what success looks like for them.
Kuna msemo maarufu unaosema kuwa kama hujui unapoelekea, basi utachukua njia yoyote.
Is it low caseload? Is it low mortality, low deaths?
Kwa hiyo kila nchi lazima iamue mafanikio yao yanaonekana vipi.
Or is it accepting some cases and some deaths, but understanding that you are economically more viable or that you have reduced security concerns?
Je, kesi zinapungua? Je, vifo vinaongezeka? Ama kukubali kesi kadhaa na vifo huku ukijaribu kuokoa uchumi? Kila nchi lazima itafute namna yake yenyewe.
And each country is going to have to find that balance for themselves.
Lakini kitu kingine muhimu ambacho tunasema ni kuwa lazima tufikirie huduma nyingine za afya.
One of the main issues that we think is important to bring into that is maintaining other health services.
Unaweza kuepuka COVID lakini ukaongeza kesi na vifo vya malaria, TB ama HIV.
You can stop COVID, but increase deaths from malaria and HIV and TB. One of the first recommendations is to understand the data in your context, work with your communities and your
Lakini kuiga na kuchukua kile China alichofanya na kufanya kwenye nchi nyingine ni kuleta matatizo makubwa.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, mafuta unayokula yanatakiwa yawe chini ya asilimia 30 ya kiwango cha nguvu inayoingia mwilini mwako. Hii itasaidia kuzuia mwili kuongezeka uzito ambao hauna afya njema kwako. Kuna aina tofauti za mafuta, lakini mafuta yanayoyeyuka haraka mwilini ndiyo yanafaa zaidi kuliko mafuta yasiyoyeyuka haraka mwilini. Shirika la Afya Duniani WHO inashauri watu kupunguza kiwango cha utumiaji mafuta yasiyoyeyuka haraka mwilini kufikia chini ya asilimia 10. Punguza mafuta yenye kemikali kufikia chini ya asilimia 1 ya kiwango cha jumla unachotumia. Na badilisha viwango hivyo vyote vya mafuta yasiyoyeyuka haraka mwilini pamoja na mafuta yenye kemikali kwa kutumia mafuta yanayoyeyuka haraka mwilini, yani unsaturated fats. Mafuta yanayopendekezwa kutumika ambayo huyeyuka haraka mwilini yanapatikana katika vyakula kama vile samaki, avocado na karanga. Vilevile yanapatikana katika mafuta ya alizeti, soya na mafuta ya zeituni. Mafuta yasiyoyeyuka haraka mwilini inapatikana katika vitu kama vile nyama iliyonona mafuta, siagi, tende na mafuta ya nazi. Vilevile mafuta ambayo yana kemikali hupatikana kwenye vyakula vya kuoka na kukaanga.
Kama nilivyokudokeza hapo awali, tatizo la afya ya akili limechangiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na lockdown ambayo watu wengi wanashuhudia hapa ulimwenguni. Afrika Kusini ni moja ya nchi ambazo wakazi wake wengi wanataabika na msongo wa mawazo ikiwemo afya ya akili. Mwandishi wa VOA Franco kutoka Johannesburg ametuletea ripoti hii ambayo inasomwa na Patrick Nduwimana.
Huku COVID-19 ikiongezeka nchini Afrika Kusini, mahospitali yanashuhudia wagonjwa wengi wanaoshukiwa kuwa na virusi hivi. Lakini janga hili pia linasababisha ongezeko la matatizo mbalimbali ya afya ya akili yanayohusishwa na janga hili.
While clinics and hospitals are open, very few of them still pay attention to current mental health care users during this time.
Wakati vituo vya afya na mahospitali vipo wazi, ni wachache sana ambao bado wanaangalia zaidi kuhusu watumiaji wa huduma ya afya ya akili katika kipindi hiki cha COVID.
And also there is no screening for mental health during COVID-19 screening and testing.
Na pia hakuna upimaji wowote wa afya ya akili wakati unapofanyiwa uchunguzi na kupimwa COVID-19.
Wataalamu wanaonya kuwa mfumo wa afya nchini humo una ufadhili mdogo.
Now we are in the pandemic and you're finding yourself on the back foot with a already fragile system and not knowing how to go about fixing it.
Hivi sasa tupo katika janga hili na unajikuta upo katika hali ambayo hupati msaada wowote katika mfumo wa afya ambao tayari ni tete, na hujui namna ya kufanya kuweza kurekebisha hali iliyopo.
But knowing this, knowing that, it is
Lakini fahamu kwamba rasilimali zilizopo ni duni sana pamoja na mfumo mbaya wa usambazaji.
a poorly resourced, poorly distributed system.
Wakosoaji wanasema watu wachache wanaweza kupata huduma za afya ya akili wanazohitaji kutokana na ukosefu wa rasilimali.
In South Africa, only 5% of the national
Nchini Afrika Kusini ni asilimia 5 pekee ya bajeti ya taifa inakwenda kwenye huduma za afya ya akili.
health budget goes towards mental health services.
Wataalamu wanasema janga hili la ulimwengu limesababisha watu wengi kutokuwa na uhakika kuhusu hatma iliyo mbele yao.
There's all this anxiety around unknown factors that's out of our control.
Siku zote kuna wasiwasi kuhusu vigezo ambavyo havijulikani, ambavyo viko nje ya uwezo wetu.
Watu mara nyingi wataona kuna janga na kufikiria matokeo ambayo ni mabaya sana yatajitokeza.
People will often catastrophize and imagine the worst possible outcome.
Wendy Jones anahitaji msaada wa afya ya akili na hivi ndivyo anavyosimulia.
I personally feel more anxious. I get really worried.
Binafsi nina wasiwasi, napata hofu kubwa sana.
And who do I go to?
Ninajiuliza niende kwa nani kupata msaada?
Am I on the right medication? Should my medication be increased?
Natumia dawa sahihi?
I don't know these things.
Je, dawa ninazotumia zinatakiwa kuongezwa dozi?
I need somebody to tell me.
Sifahamu mambo haya. Nahitaji mtu wa kunieleza, unayemwamini.
Your trust in the medical system as it is should be.
Unaweka imani yako katika mfumo wa matibabu kama inavyotakiwa.
Afrika Kusini imekuwa ikipitia matatizo kama haya ya afya siku za nyuma, na utafiti unaonyesha kwamba madhara ni ya muda mrefu.
There will be some long-lasting effects on the psyche and the mental health state of the population based on what has happened before.
Kutakuwa na athari za muda mrefu kwa afya ya akili kwa jamii kulingana na kile kilichotokea siku za nyuma. Tulikuwa na SARS, tulikuwa na MERS, tulikuwa na Ebola, na magonjwa yote haya yanahitaji masharti ya aina fulani ya hatua kama vile karantini, na utafiti unaojitokeza kutoka virusi hivyo umegundua kwamba maradhi haya yanaharibu fikra za akili kwa watu.
We've had SARS, we've had MERS, we've had Ebola, and all of these have required some sort of lockdown or some sort of quarantine to take place. And studies emerging from that have found
Mtaalamu wa afya anasema wana wasiwasi kwamba wakati huu mfumo wa huduma ya afya ya akili hautaweza kukidhi mahitaji kwenye suala hili katika miezi kadhaa ijayo.
Watafiti wa masuala ya afya wamekuwa wakitaabika usiku na mchana kupata tiba mbadala dhidi ya COVID-19. Hii imepelekea baadhi ya watafiti kurudi nyuma na kuangalia tafiti zilizopita na kutathmini hali iliyopo hivi sasa iwapo wanaweza kupata jawabu dhidi ya COVID-19. Tutazame ripoti ya Khadija Riami inaelezea nini juu ya utafiti huu.
Huko Manila, kama ilivyo katika hospitali nyingi kote duniani, madaktari wanatumia matibabu ya majaribio ambayo wanayaita convalescent plasma, ambapo damu inachukuliwa kutoka kwa mgonjwa wa COVID-19 ambaye amepata nafuu. Plasma ni sehemu ya majimaji ya damu ambayo inabeba protini muhimu, lishe na homoni katika sehemu zetu za mwili ambazo zinahitaji damu hiyo. Madaktari wana matumaini kuwa hatua hii itawapa wagonjwa wa COVID-19 nguvu wanayohitaji kupambana na virusi vipya vya korona. Hivi sasa akiwa hana tena COVID-19, Dr. Manuel Sotelo mwenye umri wa miaka 41 ni manusura wa COVID na amejitolea kufika katika hospitali hii kutoa plasma yake.
Whatever little thing I could do to help others who have suffered with this disease, no?
Chochote kidogo ambacho ninaweza kufanya kuwasaidia wengine ambao wanaathiriwa na ugonjwa huu ni jambo jema.
And nakikita ko kasi yung promise nitong plasma therapy,
Pia naona kuna habari njema kwa tiba ya kutumia plasma. Kutumia damu ya aina hii kwa mgonjwa imekuwa ni moja ya kipaumbele changu baada ya mimi kupata majibu kuwa sina COVID-19.
So isa siya sa mga naging priority ko after ko makuha yung negative results.
Dr. Francisco Lopez ni mtaalamu wa matibabu ya saratani na damu. Aliongoza matibabu haya ya convalescent plasma katika hospitali ya St. Luke huko Manila. Anaelezea kuwa damu ya plasma ni aina fulani ya matibabu ya kupita.
So when somebody gets a virus, you produce antibodies. And these antibodies help the immune system.
Kwa hiyo mtu anapopata virusi anatengeneza kile ambacho kinaitwa antibodies katika kusaidia kupambana na maambukizi.
So in this case, it's the COVID-19 virus. No?
Kwa hiyo katika kesi hii ni virusi vya COVID-19, na mgonjwa anapopata nafuu tayari anakuwa ametengeneza antibodies katika damu yake.
And when a patient recovers, they already have antibodies in their blood. And so this is what we collect, the plasma.
Hivi ndivyo tunavyokusanya plasma.
And the plasma is the fluid portion of
Plasma ni sehemu ya majimaji katika damu yetu.
Ugonjwa unapozuka na wanasayansi wanajitahidi kupata chanjo na dawa, convalescent plasma inaonekana kuwa ni hatua muafaka ambayo inaweza kutumiwa haraka. Hakuna ushahidi kuwa itafanya kazi, lakini Lopez na wenzake huko St. Luke wanasema wametiwa moyo na matokeo ya awali. Kwa mujibu wa Lopez, wakati wa kipindi cha mwezi mzima cha kuwapatia tiba hii, hospitali ya St. Luke iliwatibu takriban wagonjwa 27 wa COVID-19. 18 walikuwa mahututi sana na waliwekewa mashine za kuwasaidia kupumua, wakati 9 walikuwa wagonjwa sana. Jumla ya wagonjwa 19 walipata nafuu, watatu walikuwa katika hali nzuri na watano walifariki. Hospitali inatetea tiba ya convalescent plasma kabla ya mgonjwa kupewa msaada mwingine wa kumsaidia kupumua.
Maisha na Afya ndiyo inakamilisha muda wake kwa juma hili. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Kwa habari zaidi za afya tembelea kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com. Pia napatikana katika Twitter Mkamiti VOA. Na kukumbusha mtazamaji unayeniangalia hivi sasa, hakikisha unafuata kanuni zote za afya dhidi ya COVID-19.